Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Hii ni exclusive interview ambayo inaletwa nami mtangazaji wako Skylar Mlaki. Niko na moja kati ya madirekta wakubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye alikuja vizuri na endelea kufanya vizuri sana katika sekta zote ya filamu na music directing. Nitafanya naye mahojiano hapo, utasikia mawili matatu kutoka kwake, yapi anakuja nayo, lakini kikubwa zaidi ni kumpongeza katika tuzo ambayo ameipata. Bwana Majagi, mambo vipi?
Bwana, poa sana.
Hii inakuwa tuzo ya ngapi kabatini ambayo kati ya tuzo ambazo umezikusanya tangu uanze kudirect katika maisha yako yote?
Tuzo ya pili tu.
Tuzo ya pili.
Yeah.
Inaongea nini katika maisha yako?
Kiukweli inatia moyo kwa sababu mwisho wa siku mtu unapofanya kitu ukahisi ni kizuri kabisa na ukaamini. Kwa hiyo unapoenda kupeleka kushindanisha na wenzako, maana yake zote ni bora, lakini mnaenda kushindanisha ipi inaweza kawa bora zaidi kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo unapoona ya kwako ni bora zaidi, inatia faraja na inatia moyo pia.
Okay. Katika kazi ambazo umezifanya na tuzo hii zilizokuja kategori za kuwania, ulihisi kabisa kwamba hapa unachukua au ulikuwa 50-50 kwamba lolote itakalotokea sawa?
Kiukweli msuguano ulikuwa mzito kwa sababu hata kazi zingine ambazo tulikuwa tunashindanishwa nazo ni nzuri na zina ubora wa hali ya juu na zilikuwa kazi za East Africa, si Tanzania peke yake. Kwa hiyo unaona kabisa shindano lilikuwa lina msuguano mkubwa na mzuri. Lakini imani nilikuwa nayo kwa sababu niliamini kitu changu ambacho kipo pale ni kizuri kuliko wao. Yeah.
Sawa. Katika kazi yako ya kudirect, nataka kujua ni kitu gani ambacho hapa nchini Tanzania huwa kinakukata sana?
Kuchukulia mambo rahisi. Yaani mtu anaweza akaichukulia kazi yako rahisi kwamba si unafanya hivi tu imeisha, lakini pia kuchukulia sanaa urahisi. Wakati hivi vitu ni vigumu na vinatumia akili nyingi sana na watu wanadedicate maisha yao kwa miaka mingi nyuma. Wewe unaweza kumuona tu mtu pup, lakini huko nyuma kashaaso sana, kashaumia sana, na watu hawaheshimu wasanii wa pande zote. Kwa hiyo iko kitu ndo kinachonikata sana, lakini naelewa ndo maisha. Kwa hiyo ni changamoto, unakubali unaenda nazo.
Na unahisi ni kipi ambacho kiwekezwe especially katika nyinyi sekta yenu madirector? Ni pesa nyingi, akili, ubunifu au ni kipi ambacho cha kwanza kinatakiwa kitangulie kabla ya vyote?
Dunia sasa hivi iko wazi, vitu vingi viko wazi, elimu nyingi ziko wazi. Tunaweza tukasema tuwekeze kwenye elimu, lakini mpaka kuwekeza kwenye elimu ni pesa. Kwa hiyo nahisi cha kwanza ni kuwekeza kwenye pesa, kuanzia kazi zetu tunazozifanya na kila kitu tuwekeze kwenye pesa, kwa sababu hata hiyo elimu unayotaka kuichukua au kuifanya inataka pesa. Kwa hiyo tukishawekeza kwenye pesa kwenye kazi zetu zitakuwa bora, kwa sababu kila kitu kinachotakiwa kwenye story kitakuwepo kutokana na budget ipo, vinginevyo inakuwa mtihani.
Sawa. Moja kati ya mahojiano yako ambayo nilifuatilia, ulisema kwamba na nukuu, tunawekeza fedha nyingi katika video ambazo zilishafanyika. Ulikuwa una maana gani na hii ina wito gani kwa madirekta wenzako?
Sisemi kwa ubaya, lakini naamini tunapaswa pia kuwekeza kwenye mawazo mapya na fikra mpya za kuleta idea mpya kwenye videos. Nilisema vile kwa sababu zipo video nzuri tulizozishuti, lakini zinafanana na zilizotangulia mataifa mengine. Kwa hiyo huwaga inaniuma kwa nini uwekeze pesa kwenye video ambayo ishashutiwa wewe ukaitafsiri kwa Kiswahili. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu, lakini nilikuwa natamani tuwekeze pesa kwenye idea mpya, kwa sababu wao pia wanatoa idea mpya kila siku, kwa sababu wana timu ya ubunifu na wa kuweka mawazo mapya. Kwa hiyo sisi tukishawekeza kwenye production pia tuwekeze kwenye ubunifu mpya, ndo tunaweza tukafanya maendeleo ya filamu yakasogea.
Unahisi labda hii ndio inasababisha labda filamu zetu zisifike kwa ukubwa huo, au labda na music, video music zetu zisifike kwa ukubwa huo kulingana na hicho ambacho umekisema?
Ni kweli pia ni sababu, kwa sababu mfano kama vitu kama tuzo au mashindano hayo, utawezaje kwenda kushindana na video ya mtu ambao umeikopi? Si watampa mwenye video original. Hiyo ndo challenge. Kwa hiyo kukopi sio dhambi, ipo inaruhusiwa, lakini kwa asilimia kubwa tulete vitu vyetu ambavyo tunavyo kichwani na tunaweza tukavibuni. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Wewe katika kazi yako hutoweza kufanya kazi ya mtu. Yani akileta issue gani bosi, yani kakuletea pesa bwana, ila kuna pigo fulani akizileta katika kazi yako kwamba huwezi kumfanyia kazi yake hata weke kiasi gani.
Cha kwanza ni kazi. Kazi ni makubaliano, kwamba nataka unifanyie kazi yangu hivi na hivi na hivi, ni makubaliano. Lakini asipoleta vile vifaa ambavyo mimi nazungumza kwenye vifaa, tabia ni kila mtu ana tabia yake. Kwa mwisho wa siku kazi ndio inaweza kutuunganisha, lakini asipoleta vile mahitaji ambayo yanahitaji kwenye kazi yako kama tulivyostahiki hapo tu ndo naweza nisifanye nawe kazi. Yeah.
Sawa, ni director gani hapa nchini Tanzania ambaye kidogo hata usiku kikao ukifikiria mambo yako na lazima umweke kidogo, waga unamfikiria sana kwamba huyu kazi zake au kidogo zinakuumiza kichwa
Kwenye nini? Kwenye movie, kwenye nini?
kokote?
Kwenye movie director gani ambaye na nikiona kazi zake napenda mimi mwenyewe.
Majagi, kama ulivyosema kwamba tunawekeza fedha nyingi katika video ambazo zilivyofanyika, hii inakuwa ni uvivu wa kufikiri kwa madirectors au ni kitu gani?
Kiukweli sio uvivu wa kufikiria, na nahisi tu ni perspectives au mitazamo fulani mibaya ambayo tunayo. Umeona, kwa sababu mtu kama budget unayo na bado una copy video fulani kwa sababu umeipenda. Naamini kukopi sio dhambi, lakini unaweza kuboresha kwenye kukopi. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani tu ni uvivu wa fikra, kwa sababu muda mwingine ubunifu unahitaji budget, lakini kuna ubunifu zingine hazihitaji budget hiyo ya kusema ushindwe kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini kuna uvivu fulani sisi madirector tunao na inabidi tuuache. Yeah.
Yeah, nashukuru Mungu ni mmoja kati ya watu ambao nimeshuhudia hatua zako since unaanza, nikawa na appreciate kile ambacho unakifanya, lakini katika kila njia ya mafanikio kuna changamoto. Nataka kujua ni changamoto gani ambayo ushai kupitia mpaka maybe kuna time ukakata tamaa ukasema ah, bwana labda niachane na issue ya kudirect au niachane na issue ya industry labda movie au ya muziki.
Kwa upande wangu mimi hakuna changamoto inayokatisha tamaa, kwa sababu nachokiamini changamoto zipo ili tuendelee. Na siku ukiamka ukihisi siku hiyo hauna changamoto, maana yake wewe ni maiti, ndio nachokiamini. Lakini kama damu inasukuma, moyo unadunda, umeelewa, akili inafanya kazi, changamoto lazima zije, zipambane na sisi. Ukishinda changamoto ndio tafsiri ya maisha, umeenda mbele. Lakini kitu ambacho kina muda mwingine unakuta kinaniumiza kwenye kazi zetu ni kwamba wapo wasanii wengi sana wana vipaji wengi sana, kuanzia kuigiza na muziki, wana vipaji, lakini bajeti hawana, na hata wakiwapata watu wa kuwashika mikono hawatoi zile bajeti zinazokizi mahitaji ya kufanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza kukuta tuna jopo kubwa la wasanii wenye vipaji, lakini tuna jopo dogo la kupata video production ya quality. Hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo, naamini kuna siku tutafika.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unafanya kazi na wanamuziki mbali na kudirect movie, lakini pia sasa hivi music videos nyingi pale unaona Majagi, direct Majagi, Majagi, Majagi. Katika industry ya movie na muziki nataka kujua tofauti yake. Tofauti yake ni nini?
Tofauti movie na muziki kwangu mimi, zote ni field za filamu, hamna tofauti, lakini utofauti labda wa moyo. Napenda sana movie kuliko muziki. Kwa hiyo nikiwa nafanya movie nahisi niko nyumbani, nikiwa nafanya muziki nahisi niko nyumbani ila nje.
Nje ya nyumba.
Yeah.
Okay, nikuulize swali la kizushi. Umewahi kufumaniwa?
Na nani? Na nani? Na wasanii wangu au?
Sio wasanii wako, yani maisha yako, yani mahusiano, ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Hujawahi? Unakwepa kwepa vipi? Kwa sababu kama vijana na ni mtu ambaye unafanya vizuri sasa hivi, najua idadi ya mabinti labda watakuwa kuwa wanakuhitaji au watakuwa wanakuweka labda kwenye mitego na changamoto kama hizo, najua unazipitia nyingi. Hizi unapambana nazo vipi?
Kila kitu ni tabia ya mtu. Yaani hata sio kwa sababu eti mimi nafanya hivi basi ndo mabinti wanasumbua. Hata wewe mabinti wanakusumbua naamini. Lakini jinsi ya kuwaruka au kuwakubali. Okay, lakini jinsi ya kuwaruka ama wewe kuwakubali ni kutokana na nafsi yako inataka nini? Inataka mabinti au inataka maisha yako mwenyewe? Kwa upande wangu sijawahi kuruka kufumaniwa kwa sababu sina wa kufumaniwa naye.
Kwamba uko single.
Siko single, lakini sina yule mtu ambaye anaweza kusema anakuja kunifumania na mtu mwingine hayupo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushawahi labda kuvaa boxer kwa yani ni muda gani ambao yani uliutumia labda sijui ni ikaje kwamba umewahi kuvaa boxer kwa muda mrefu ni kwa siku ngapi?
Na ilikuwa ni kwa nini yani?
Nilikuwa na shoot movie Morogoro Matombo. Sasa sehemu ambayo tulienda kushuti, mazingira yake ni magumu, hasa kurudi kwenye kulala na mazingira ni logistics ilikuwa ngumu sana. Siku hiyo tulivaa boxer siku tatu. Hiyo ndo rekodi yangu nimevunja. Lakini otherwise siku nyingine unavaa siku moja boxer au siku moja hiyo unavaa boxer mbili. Lakini nishawahi kuvunja rekodi ya kuvaa boxer kwa siku tatu kutokana na mazingira ya polini na logistics za kurudi kwenda kutafuta nguo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Leo nataka utoe ile sintofahamu kwamba ushai kuweka sawa na kwa sababu kuhusiana na kampuni ya Kisimani kwamba wewe ndo mmiliki. Lakini sintofahamu ambayo still inaendelea katika jamii ni kwamba inasemekana ile kampuni ni ya Uwoya. Wewe unaiongeleaje hilo swala?
Cha kwanza nimeambiwa kweli, lakini Kisimani sio kampuni ya Uwoya, lakini Kisimani inamiliki Uwoya kwa sababu Uwoya ni mwanafamilia wa Kisimani. Kwa hiyo yeye kama mwanafamilia ameamua kufanya kazi na production ya Kisimani. Kwa hiyo nasema Kisimani kama nyumba sasa inawachukua watu wengi, sio Uwoya tu, wako wengi, lakini sisi wote ni familia ya Kisimani. Kwa hiyo Kisimani haimilikiwi na Uwoya.
Ila yeye inamiliki.
Kisimani yeye inamiliki kama familia na yeye anaimiliki kama nyumba yake ambayo ya kufanya production house.
Okay.
Yeah.
Nataka kujua ni pressure kiasi gani kummiliki mtu kama yule ambaye tunajua ni mkubwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika jamii kulingana na ukubwa ambao uko nao. Pressure ikoje?
So poa, mtu kama Uwoya na mastaa wengine ambao nafanya nao kazi wakubwa si kitu rahisi, kwa sababu ukishasema star, cha kwanza ni ku maintain status yake, lakini tukiwa kwenye maisha yetu ya kawaida, Uwoya kama Uwoya ni bonge la mtu. Kwa hiyo sio shida sana kumiliki Uwoya kwa sababu tayari ana roho ya dhahabu. Mimi namuitaga heart plus, yani ana moyo chanya ambao mtu wa pembeni hawezi kujua, lakini Uwoya bonge la mtu.
Okay.
Yeah.
Wewe kama mtu wake wa karibu na familia, huwaga una mwendo vipi pale ambapo anapitia magumu sana, especially kama hivi juzi kati tumeona ambacho kilikuwa so kigeni kinaendelea, lakini pia ni moja kati ya mtu ambavyo vimemkuta. Nikiangalia ni mama ambaye ana familia, lakini wewe kama mtu wake wa karibu una mwendo vipi ambapo akiwa anapitia magumu kama yale?
Cha kwanza ningeshangaa kama Uwoya hakutani na magumu hayo, kwa sababu kwa kofia alionayo ya kuwa celebrity au ya kuwa star, kukutana na magumu ni kitu cha lazima. Sio nini, ni kitu cha lazima. Star yote, celebrity yote duniani kukutana na magumu ni kitu cha lazima. Cha msingi ni ile timu ambayo yuko nayo nyuma, wanawezaje kuhandle yale magumu, kuihandle vipi ile kofia yao, ndo cha msingi. Kwa hiyo Uwoya alivyomkuta kiukweli si kitu kizuri, na tunashukuru hata jamii haikupenda, si kitu kizuri. Na Uwoya ana moyo si tuseme mgumu au imara tuseme, kwa sababu kitu kilivyotokea kila mmoja aliumia, lakini pia kuna wakati hauwezi ukaielezea dunia yote ukweli wote kwa wakati mmoja. Kuna wakati ukimya unatafsiri vitu vingi vya wewe kufanya ni mshindi. Kwa hiyo sisi kama timu na Uwoya tulisimama naye kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, na hatimaye wewe mwenyewe na macho yako, hata kamera inajua nani mshindi kwenye hiyo issue. Kwa hiyo kila kitu ni Mungu.
Okay.
Yeah.
Unataka uniambie issue ile ambayo imemtokea Uwoya ndio chanzo cha yale ambayo tunaona katika mitandao ya kijamii, hata apps zingine zimefungiwa ambazo zilimripoti katika tukio lile?
Inaweza ikawa, siwezi kusema hivyo moja kwa moja nitadanganya, lakini inaweza kawa chachu kwa sababu binadamu tunapaswa tuishi, na wanawake ni mama zetu, ni watu wa umuhimu sana kuliko sisi tunavyofahamu. Mimi naita wanawake, ukiwachunguza vizuri, wanawake ndo udongo na kiini wa kila nafsi zetu. Kwa hiyo mwanamke ni vile unavyoweza kuutumia ule udongo ukakufaidisha upate mimea. Mbona umecheka? Okay, mwanamke ni vile unaweza ukajinufaisha kupata mmea kwa kuwa ukaukanyaga au vumbi lile ukaliona linakukera, ndio mwanamke. Kwa hiyo kwa upande fulani wanawake lazima tuwathamini. Sasa ikitokea mtu anawazungumzia vibaya kwa interest yake, sio kitu kibaya kwa sababu yeye anaweza kawaza, lakini kuna wakati lazima tupunguze aina umomoko, yani uharibifu wa maadili ambayo yapo kwa kila siku. Kwa hiyo Uwoya inaweza kawa ni chachu, lakini naamini vipo vitendo vingi watu wamefanyiwa, tunapaswa kuvikemea Kwa sababu havina taswira nzuri kwa jamii yetu.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, ulimshauri nini au umemwambia nini ili kitu kama kile tena kisije kikatokea, japo hatuwezi kujua kwamba kitatokea tena kwa namna gani, hatuwezi kuzuia vyote, kama unavyojua hii ni dunia, kuna njia nyingi, ila wewe kama wewe, kwa ushauri labda wa kupunguza au labda kuepukana na vitu kama vile, ulimwambia nini?
Cha kwanza nilimwambia, kauli niliyomwambia naye anakumbuka, nikamwambia bwana Irene, wewe haukufanywa hivyo na binadamu, ulifanywa na Mungu kuwa hivyo, na Mungu ana makusudi na wewe. Na kikubwa Irene Uwoya ndio wewe Irene Uwoya, hamna mwingine wa kusema ni Irene Uwoya mwingine. Kwa hiyo nikamwambia mimi nakufahamu wewe ulivyo, naamini na hili litapita na utakuwa strong, na kweli imekuwa.
Okay, sawa. Tumalizie na kazi ambazo zinakuja Majagi, na project ambazo zipo chini ya Kisimani. Unawaambia nini mashabiki zako?
Kazi ziko nyingi, na kama sasa hivi tumeachia short film mpya inaitwa Nuru. Ukitazama kupitia YouTube, tumeweka YouTube, ni short film nzuri na yenye kuelimisha, na ukiangalia ya Irene Uwoya, ukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho hautajutia.
Ni ya Uwoya.
Hata nyewe nawashauri mkaitazame, utaona the way ufanyaji kazi mzuri na hadithi nzuri. Kwa hiyo baada ya hiyo, baada ya mwezi mmoja tunaachia jambo lingine, lakini ni surprise, tutaliongea hapa hapa tena.
Okay, sawa.
Yeah.
Hayo ni maneno ya director Majagi tu. Kamefunguka mengi sana katika Mic Lokoma ambayo wewe shabiki ulitakiwa kuyajua. Mimi naitwa Skyla Mlaki, behind the camera yuko Maeso Lens. Katika mitandao yetu ya kijamii Instagram tunapatikana kama Lokoma Media, vile vile YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Subscribe pale, then mengine ya kukuburudisha tuachie sisi. Until next time, bye.